Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira ya gatuzi la Nairobi. Hii wiki nimekuwa nikiongelea about vile watu tunafaa kuishi. Mliona yule msichana anaitwa Alicia Kanini alikuwa ameweka video nyingine ambayo ilikuwa chafu ambayo inaharibu wasichana wetu. Na pia nikaona Bahati pia alikuwa ameweka video nyingine hapo ambayo inaharibu vijana, kuonyesha vijana kwamba unaweza vaa kama mama. Na mwingine pia nimeona msichana mwingine alienda Uhuru Park, one of the facilities ambazo ziko under environment na manage, akaenda kuambia watoto wa shule wamshike, ati wamkamate kamate, ati sijui inakaa haje. Alafu kidogo nikaona video ya mtu ambaye najua, kijana anaitwa Sparky, ndio huyu. Ndio huyu hapa, na nimemsummon, nilimpigia simu, sikuwa nataka nimjibu kwenye mtandao. Nilimuita nimuulize, mbona unasema kwamba watu ambao wenye wanapanda matatu, watu ambao wenye wanatumia matatu ati sijui wanapanga line, ati uko 35 years ati unapanga line. Nikaona hiyo video si mzuri. Unajua huyu kijana tulikuwa tunaishi naye Mwihoko. Mwihoko ndio tumeelelewa pale kando ya Kawaskari Githurai 45, alafu naenda hapo Mwihoko. Unajua ni ile tulikuwa tunasema ni kahawa, lakini mtaani Mwihoko. Na ni jamaa alikuwa anaishi kwa keja ya mabati, na tulikuwa tunapanga line ndio tupande matatu za Githurai, unalipa 10 bob. Kutoka Githu kwenda Tao tulikuwa tunang'ang'ania, lakini kutoka Tao Unified Poa lazima tungepanga line ndio ikubebe ikurudishe Githu. Na kama hiyo time tumemiss train. Na unajua train tulikuwa tuna recycle receipt, ama umesahau? Alafu ni jamaa ambaye mimi mwenyewe nilifanikiwa na nikampea kazi ya kwanza, na mshahara ilikuwa anamlipa na nini? Nilikuwa anamlipa nini?
Alikuwa ananilipa na mandazi na maziwa.
Na chai. So I felt like what you did was not right, and he needs to apologize to Kenyans ambao wana promote matatu industry. So Sparky, you have your chance to redeem yourself, apologize to those Kenyans wale wenye wanasema sijui wananuka makwapa, sijui anatoa bra kwa nini. Apologize to all of them.
So guys, mimi nataka tu ni wa Kenya, nataka kuomba msamaha. Maneno ilitoka, mimi ni mtoto wenyu, maneno ilitoka, nimezoea kufanya content, mnanipenda, mnapenda content yangu, mnashare, mnaziweka kwa WhatsApp, but hiyo siku niliwakanyanga waya. Naomba msamaha guys, na kwa hii msamaha yangu Jeff, nimekwambia niko na matatu saa hii iko jikoni inawekwa ngoma. Niko na matatu saa hii inawekwa ngoma saa hii pale Ngara. Na hiyo matatu on Tuesday inabeba watu free kutoka 6 am mpaka saa 2 usiku. So kutoka 6 am mpaka saa 2 usiku nita make sure hiyo matatu hakuna mtu atalipishwa hata shilingi hata moja on Tuesday. Alafu on Wednesday nimesema Thika Road on Tuesday watu watabebwa na matatu imeandikwa Sparky kutoka saa 2, kutoka 6 am mpaka saa 2 usiku. Alafu Waiyaki Way.
Yani what he's saying is this, ako na gari ambayo imeandikwa Sparky. Nataka mkaribie hivi ndio watu waone. Simamisha kamera hivi waone vizuri.
Niko na mbili lakini hiyo specifically kuna moja.
Ako na gari inaitwa Sparky. Specifically ana launch on Wednesday. Yani Tuesday and Wednesday. Na apology yake amesema watu wapande free.
Abiria wenye watapanda hiyo gari itakuwa inaenda Waiyaki Way na itakuwa inaenda Thika Road.
Watapanda for free bila kulipa hata shilingi.
On Tuesday Thika Road, on Wednesday Waiyaki.
So Mungu amekubariki. Na watu wadogo ambao unaona wanapanda magari au wa matatu ni watu ambao nataka unisikize, ni watu ambao walipanda matatu kama wewe, kwa sababu tulikuwa tunapanda matatu. Nakumbuka hata ulikuwa unaishi keja ya mabati ambao nilikuwa nakuja na kuomba wakati ninataka maneno yangu, ile maneno ya vijana, na kuomba hiyo keja, na ilikuwa joto, una sweat ndani mzee, ukimaliza maneno yako umesweat. And I appreciate it kwa sababu na ni mtoto wa pastor. I hope your mom hajaona hiyo video kwa sababu akiona najua atakasirika.
Aliona na tuliongea na aliniambia niko wrong.
So you have to apologize and since I apologize, naomba Wakenya msikize na msamehe, kwa sababu hata ule msichana mwenye aliambia watoto wa shule wamshikeshike, nimeona ame apologize. Ile swali niliuliza, ingekuwa ni mwanaume aliambia watoto wasichana wamshike hivyo, sasa hii angekuwa ndani. Anyway, hata unafaa kuwa ndani, lakini tumekusamehe. Mimi imenitoka, but if you have something to tell Kenyans.
Mimi niko sawa. Guys, msinibebe na ubaya.
Naona hata Mungu amekubariki. Unaona kijana amebarikiwa ako mpaka na gari. Eh? You know, sometimes when you have a good car like this, these are God's blessing. Mungu amekubariki. Si watu wote wanaweza kuwa kuna gari kama hii.
Kweli?
But since wewe Mungu amekubariki, just humble yourself. My brother, humble yourself. You are a young man.
I might be older than you na miaka kidogo, but humble yourself. Eh? Tafadhali wale walikuwa wamemwombea maombi mbaya kwamba utarudi chini, naomba mumsamee na mumwombee aendelee kupanda and empower many young people because kampuni yake imeemploy many people. He has employed many young people kwa matatu zake. So let's support him. No apologize ya mwisho.
Guys, nimesema poleni. On Tuesday Sparky, basi inaitwa Sparky. Leo ndio inawekwa ngoma actually kwa sababu mlisema haina hata ngoma na ninaringa. So hiyo ngoma hiyo ni apology ya kwamba on Tuesday watu wa Thika Road wanabebwa free and on Wednesday watu wa Waiyaki mpaka Kikuyu wanabebwa free kutoka Kikuyu kwenda Nairobi na kutoka Nairobi kwenda Kikuyu na kutoka Nairobi kwenda Thika na kutoka Thika kwenda Nairobi.
So ni apology.
Hiyo gari inabeba for free. Niko na mbili lakini hiyo specific hiyo gari itabeba siku mbili mfululizo bila kulipisha mwananchi yeyote.
So ile kitu tunaambia Wakenya ama wale wanatutizama, if you want to go far, just humble yourself and do the right thing. Have respect for every person. Hata ule sweet family mheshimu tu, kwa sababu sikupenda kwake kuwa pale. Wale wanapanganga gari tao wakinyeshewa, waheshimu tu, kwa sababu siku moja pia hao watanunua gari kama Spark. Na kwa hilo mimi nimekusamehe na nimekuita kwa sababu nakujua.
Kweli kweli.
Otherwise ningeweka kwenye mtandao nikujibu ili kufikie kama singekuwa nakujua.
Kweli kweli.
Na pia wale ambao nimeongelesha kwenye mtandao, wacha tu tuishi with good morals. One day ama ipo siku tutafika mahali tunataka kama nchi.
Kweli.
Sawa.
Poa.